Taifa letu lina mpango kazi wa nishati kwa miaka 10 ijayo, lakini hebu kwanza tupate maoni ya wadau kuhusu changamoto wazionazo leo hii zinazosababisha uendelezaji wa sekta hii ya nishati kutoendelea kama mipango inavyoelekeza.
Lakini ni mipangilio. Kama kuna mipangilio ya kuweza kuweka generation, mimi naona katika wilaya nyingine ambazo kwa kweli zina vyanzo vya maji bado tumeweka majenereta. Ukitizama kwa muda mrefu, unajua Waafrika tuna kawaida ya kutokuwa na kitu tunaita economy. Sawa? Planning ile kidogo tuna upungufu katika hilo. Sio watu binafsi mpaka kwenda juu tuna upungufu kidogo, yani hatuna planning. Utakuta kitu tunafanya kwa leo, hatufanyi kwa ajili ya kesho. Lakini ukiangalia hela uliyoitumia kuanzia sasa hivi mpaka mwaka kesho kutwa, ukiipiga hesabu ile hela ungeweza kukijenga kitu, ungeweza kutumia miaka 30 kwa bei nzuri zaidi, kwa bei pungufu kuliko uliyotumia sasa hivi. Sasa sisi tunafikiria leo.
Nadhani jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tuliangalie ni kuandaa mkakati wa nishati wa muda mrefu. Yani tunasema energy policy au utilization policy, ambao tunatakiwa tufanye tathmini ya vyanzo kwanza, matumizi yetu ya nishati itakuwaje. Tunafanya projection. Hii inatusaidia kufahamu kuwa ndani ya miaka 10 au 15 tutakuwa tunahitaji nishati kwa aina gani, lakini pia kufahamu makundi mbalimbali ambayo yanatumia ile nishati, kwa sababu nishati ambayo inatumika kwenye viwanda ni tofauti na inayotumika majumbani au kwenye taasisi za serikali, na hata kwa bei pia inawezekana itokee iwe tofauti, kwa sababu mfano, kwa nini hospitali walipe bei sawa na maeneo mengine? Sasa hii inatusaidia, lakini pia kufahamu kipato cha Mtanzania wa kawaida, kwa sababu huwezi kupanga mipango ya nishati ni ya muda mrefu, huwezi kupanga kitu ya muda mrefu bila kujua kipato cha watu kitakuwaje. Sasa yote haya yanatusaidia kutathmini na kuangalia nishati ipi ambayo itakuwa ya manufaa zaidi, kwa sababu kila nishati ina gharama zake za uzalishaji, ina changamoto zake. Na pia tunatakiwa tufanye tathmini nyingine ya kimazingira. Mfano, tunapozungumza habari ya nishati ya gesi na mafuta, tusiangalie tu faida yake, tunatakiwa tufanye cost analysis kwenye mazingira, kwenye uchumi ya maeneo yale, na pia maisha ya watu ambao wanakaa kwenye yale maeneo.
Na tume tayari sheria ya umeme ya mwaka 2008 imeachia generation, mtu yeyote anaweza akazalisha. Tatizo tulilonalo tu ni kwamba kuna ukiritimba mwingi sana kuweza kumfanya mtu anayezalisha umeme sasa auingize huo umeme kwenye gridi. Na pia ni ukiritimba ambao unachangiwa na mazoea mabaya ya kwamba mikataba ya kuuzia umeme shirika la umeme lazima iwe na cha juu, watu waweze kufaidika, au wawekezaji wana kitu kinaitwa capacity charges ambazo wanaziweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mitaji yao inarudi. Concept yenyewe si mbaya, ni kwa sababu mtu anaweka dola milioni 100, lazima ahakikishiwe kwamba zile hela zitarudi, kwa anaweka capacity charges kwa sababu, lakini zile capacity charges zinapandisha bei ya umeme. Bei ya umeme sasa hivi fine, Tanzania bei ya umeme ni ndogo zaidi kuliko nchi zote za Afrika Mashariki, lakini ni kubwa sana kulinganisha na vyanzo vya umeme ambavyo viko Tanzania, kwa sababu gharama kubwa ukiangalia ile structure ya bei ya umeme iko zaidi kwenye uzalishaji wa umeme na iko zaidi kwenye mikataba ya kununua. Nitakupa tu mfano mmoja. Mwaka 2010 kwenye hesabu zilizokaguliwa na za TANESCO, mapato ya TANESCO kwa ujumla, mapato yao yote turnover ilikuwa ni shilingi bilioni 462, na matumizi ya TANESCO yalikuwa ni bilioni 495. Sasa unaweza ukaona kwamba ukichukua tu trading account kati ya mapato na matumizi tayari ulikuwa na loss. Ukienda ndani kuuliza ile loss ilitokana na nini zaidi, unakuta katika kila shilingi 100 ambayo TANESCO wanaikusanya, takriban shilingi 86 wanazitumia kununua umeme. Kwa unabakia shilingi 14 tu Kwa ajili ya shughuli nyingine. Kwa hata kuwekeza hawawezi kuwekeza, na hasa hasa inatokana na gharama za makampuni ambayo yanauza umeme.
Changamoto nyingine kubwa hivi sasa ni kiasi kikubwa cha fedha za kigeni zinazopotea kwa ajili ya uzalishaji wa umeme kama wanavyofafanua wadau.
Sasa hivi kwa mfano tunatumia mafuta kuzalisha umeme na imekuwa ghali sana. Import zetu za mafuta kutoka nje zimeongezeka sana. Lakini nchi ya ajabu sana hii, mnatumia fedha nyingi sana kuagiza mafuta kutoka nje. Fedha ambazo mngeweza kuzitumia kuwekeza kwenye mgodi mmoja tu wa makaa ya mawe, ungeondoa huo mnaoita emergency power plant yote. Kwa mfano, kati ya mwaka jana na mwaka huu tunapaswa kuwa tumetumia 1.2 trillion Tanzanian shillings kwa ajili ya emergency power. Lakini mgodi wa Kiwira uwekezaji wake unahitaji dola milioni 400 tu, ambayo ni labda nusu tu ya hicho kiwango ambacho tunakitumia kwa ajili ya uzalishaji kwa ajili ya kununua umeme kwenye wa mafuta. Lakini sio hivyo tu, pia inasababisha reserve yetu ya fedha za kigeni kuporomoka sana, kwa sababu tunatumia fedha nyingi sana kununua mafuta kutoka nje, lakini sisi hatupati mapato mengi sana ya fedha za kigeni. Sasa hivi tunategemea sekta mbili tu nchi kwenda kwenye fedha za kigeni, utalii na dhahabu. Uzalishaji wa dhahabu ukiporomoka, utalii, watalii wakisema kwamba waje Tanzania, tumekwisha kabisa kabisa kabisa.
Ni kweli kwamba nchi nyingi na mifano ipo kwamba sisi mafuta sasa hivi tunaagiza kutoka nje na mafuta bado hatujayapata, tumepata gas. Ukiangalia katika vitu tunavyoagiza nchi za nje, imports, na fedha tunazotumia kuagiza bidhaa nje, kwa maana ni fedha za kigeni ambazo ni za kwetu ambazo tumezipata kwa shida, asilimia 30 ya maagizo yetu nje ni mafuta peke yake.
Tuna uwezo kujengea barabara zetu, serikali inajenga barabara. Je, mitambo midogo kwa mfano sasa wilaya zilizoanzishwa, kila wilaya tunakwenda kuweka generator ya kawaida kutumia mafuta. Haya mafuta yanatumia hela yetu ya kigeni kujenga. Ile hela ya kigeni ukikusanya kwa mwaka mzima au kwa miaka fulani, ukaenda kujenga hydro plant ya 10 megawatts. Unaona, hatuhitaji kwenda kuomba msaada sehemu nyingine. Ile ni planning tu. Tukienda kuijenga, tukajenga hii mitambo, ina maana kwamba itapunguza kwanza kutumia hela yetu ya kigeni ambayo tunaipata kwa shida mno. Tunategemea kilimo na madini, biashara kupata hiyo hela. Tungeweza kugenerate umeme na tungejua kwamba watu wetu wangekuwa na maendeleo ya stahiki ambayo. Kwa hiyo mimi bado nasisitiza kwamba vyanzo vya maji tunavyo. Ukiangalia nchi iko greenish in some areas. Yaani kwa mfano mikoa ya kusini, Mbeya, Ruvuma, huko Makete, huko Njombe, sijui wapi, mvua inanyesha siku nyingi sana. Lakini tunasema unajua kwamba iko dry, kwa mfano Shinyanga wapi kuna kwa dry. Lakini bado Malagarasi mto upo. Tunataka kujenga lakini tunashindwa kidogo. Lakini bado hiyo contribution ya hiyo hydro bado mimi naona kama ni kubwa sana.
Na matumizi ya nishati kwa sasa hivi na miaka ijayo inaonyesha kuwa kuna umuhimu wa kufanya tathmini makini ili kuhakikisha kuwa uendelezaji wa vyanzo vya nishati ni muafaka kwa ajili ya malengo yetu.
Mimi nafikiri tunahitaji kufanya economic analysis. Yaani kabla ya kufanya chochote lazima tufanye economic analysis, tuangalie sisi kama uchumi wetu unakuwa kwa kiasi gani na watu gani au sekta ipi ambayo inakuwa zaidi. Utakugundua kuwa umeme mwingi ambao tunasema tunazalisha sasa hivi ni kwa sababu ya kulenga maeneo ya machimbo. Lakini machimbo yana lifespan ya miaka 20 hadi 30. What happens kama tunawekeza kwenye mfumo wa umeme au msongo wa umeme mkubwa, alafu tunawapeleka kwenye maeneo ya migodi and then they close up? Lakini lingine la pili, hata tukiangalia kwenye matumizi yetu ya nishati, Watanzania wenye kumiliki gari ni wachache mno. Na magari ambayo tunayamiliki sidhani hata yakiongezeka kwa mara mbili ya idadi hii tutahitaji mafuta kiasi kikubwa sana, kiasi cha kutufanya sisi kufikiria kuwekeza zaidi kwenye nishati kwa upana. Lakini pia tufikirie hivi tunapozungumza habari ya nishati, connection iko wapi na ukuaji wa viwanda? Kwa sababu that is the only connection ambayo itajustify kusema tunawekeza kwenye nishati.
And we've all been through a power crisis for the last couple of years, and that's been very difficult, both economically, but also for the day-to-day lives of the public.
And so we have to have a plan in place to try to address both the short term and the medium term. And the short term plans can involve increasing natural gas from its existing sources, like Songo Songo Island. And we'd like to do some investments around that to try to increase supplies to Dar es Salaam. But also looking for new sources of fuel and power generation. I guess there's talk of coal, there's talk of new hydro projects, and in particular one of interest is renewable projects in this area. And Tanzania enjoys amazing resources. I don't think anybody disputes that. What the trick is, though, is mobilizing those resources for the benefit of the country.
Hivi sasa matumaini makubwa yapo katika uvumbuzi wa gesi hapa nchini, ingawa hii nayo ina changamoto zake.
Yeah, I mean, Tanzania is kind of on the verge of a natural gas boom. It's a really positive story. It's at the early stages. And you can look at Songas and the Songo Songo gas to electricity project really as a kind of seed for the future. Songo Songo is not really being used to its full potential yet. And so hopefully, with investing in new equipment that we can try to get more gas from Songo Songo. But more excitingly, in the wider markets, there is a lot of exploration activity going on. There is some very large E&P companies, exploration companies that are looking for natural gas, and there has been some good success.
Hii gesi tunaozungumza kwa nishati, kwa maana ya magari, kupikia na umeme, ni 10% tu au 20 ya kiwango cha gesi ambayo kimegundulika kwenye bahari kuu. Na katika miaka michache ijayo utasikia kiwango kikubwa zaidi kule. Mpaka leo tunavyoongea ni kama wanasema TCF, trillion cubic feet zilizogundulika ni kama 7 au 8. Na kuna uwezekano kabla mwaka huu hujaisha zikafika 20 au 30. Ni kiwango hicho cha gesi hatuwezi kukizungumzia kuendesha magari, kuzalisha umeme, ni kubwa. Lazima tuzungumzie sasa kuuza nje.
What we see, hopefully, is that in that sort of timescale, 10 years or so, we'll see that there'll be liquefied natural gas produced in Tanzania and sold to markets around the world, either to the Far East or to Europe. And that then provides a kind of dollar benefit to the country. They're able to sell that natural resource. In addition, though, we hope that natural gas from those sources can be used in Tanzania as well in projects like ours, power generation, industrial processes, those types of things that can benefit directly the country rather than just in terms of dollar terms.
Changamoto ya sekta ya nishati inaonekana huko Zanzibar ambapo vyanzo ni vichache na hivyo kwa sasa hutegemea umeme kutoka bara.
Ndani ya miaka 50 ijayo, kwa masuala ya miundombinu, serikali tu ijipange zaidi katika kuboresha, kwa sababu katika miundombinu kama barabara na kadhalika, mara moja tu serikali ina uwezo wa kufanya. Alafu vile vile tukija katika masuala ya nishati, Zanzibar tuko visiwani, maji tunayo, vyanzo vingi tunavyo umeme. Kwa hiyo serikali ni vyema ikatumia vyanzo hivi kwa ajili ya kuleta au kuwa na umeme wake mwenyewe kuliko kutegemea umeme wa mtu mwingine.
Kwa sababu nirudi tu kwamba tumeanza kutegemezwa, kama ile swali langu la awali kwamba tumekuwa tukitegemea. Sisi tungekaa, tunao wataalamu wangeweza wakafikiria kwamba swala la umeme sasa hivi ni tatizo. Basi kwa upande wa Zanzibar tuna maji ya bahari. Wanasema kwamba maji ya bahari huwa yanatumika kwa swala la umeme, lakini hilo ni swala la kitaalamu. Lakini tungetafuta njia mbadala ya kutafuta nishati, kwa sababu tusitegemee tu. Sasa hivi hata huko TANESCO wenyewe na wao wanategemea maji. Ikiwa kipindi cha jua umeme unakuwa wa mgao, ikiwa maji yamepungua zaidi umeme unakuwa hamna kabisa. Kwa hivyo mi nadhani ni wakati mwafaka sasa hivi, kama watu wahusika watakuwa serious, watakuwa wanataka kuleta maendeleo ya nchi, basi walishughulikie suala la nishati na tuweze kupata njia mbadala.
Lakini katika mjadala huu wa sekta ya nishati kwa miaka 50 ijayo, ni vyema pia kuangalia vyanzo mbadala vya nishati vinavyoweza kutumika bila kuisha, yani renewable energy, kama vile nishati ya upepo na jua, au hata kama tulivyoona hapo nyuma huko mkoa wa Kilimanjaro kwa kutumia kinyesi cha ng'ombe.
Nafikiri katika miaka 50 ijayo tuangalie uwezekano wa kutafuta nishati mbadala. Kuna tafiti nyingi zimefanywa kwamba tunaweza tukazalisha Nishati ya umeme labda kwa kutumia upepo, kwa kutumia maji, lakini bado hizi research hazijawa materialized, bado hatujaweza kuzitafsiri kwa vitendo kabisa, ziko just for literature tu. Sasa nafikiri katika miaka 50 ijayo tuangalie uwezekano wa kutumia teknolojia hizo ambazo tayari tafiti zilizofanywa zinaonyesha kwamba kuna uwezekano. Kwa haraka haraka unaweza ukasema nishati ya kuni walio wengi. Kwa hivyo nishati bado ina kazi kubwa.
Kwa hiyo kwa miaka 50 ijayo, kwanza vyanzo vya mbadala vya umeme viwepo. Tunaambiwa vyanzo vya umeme viko toka vilivyotengenezwa toka wakati wa awamu ya kwanza ya Mheshimiwa marehemu Baba Taifa Nyerere mpaka leo zaidi ya miaka 30 hatuna ongezeko la kubuni vyanzo gani. Lakini ukiambiwa kwamba hapa kwetu Pwani, delta ya Rufiji kule, wanasema inaweza kuzalisha umeme mpaka wa kuuza nje ya nchi. Kwa hiyo ni namna tu ya serikali kuwekeza katika maeneo ambayo ni vyanzo ili kwenda mbele. Tunaamini yakifanyika hivyo, basi miaka 50 ijayo itakuwa ni tofauti na sasa.
Changamoto nyingine kubwa katika sekta hii ya nishati ni kukosekana kwa teknolojia na upungufu wa rasilimali watu, jambo ambalo linaweza kupunguza kasi ya ukuaji wa sekta hii.
Lakini hakuna sheria ya gesi mpaka sasa, hakuna gas master plan, mpango mkakati mzima wa matumizi ya gesi na uwekezaji. Hakuna shirika lenyewe ambalo tumelipa jukumu la kufanya kazi kwa niaba yetu, shirika la petroli Tanzania TPDC, halina wafanyakazi wa kutosha, halina fedha za kutosha, na linasimamia mikataba sasa hivi zaidi ya 20 ya uchimbaji na utafutaji wa mafuta. Na hii mikataba kila mwaka inabidi ifanyiwe ukaguzi, audit. Kwa sababu kwenye ule mkataba wanaita PSA, au wanakuja kutafuta mafuta wanasema sisi tutatumia milioni 200 au tumetumia milioni 200 kutafuta hii gesi au mafuta. Kwa hiyo aina ya incentives na aina ya msamaha wa kodi tunaotaka unatokana na kiwango cha fedha tulichoweka. Kwa lazima sisi tukague kusema sawa au si sawa. Kwa sasa hivi hii katika mikataba 20 iliyopo ya uchimbaji na utafutaji wa mafuta ni mikataba 4 5 ambayo ndio imekaguliwa.
Lingine ambalo naliona ni kubwa ni kuwa mfano kama nishati ya gesi ni ngumu sana kusafirisha, ni ngumu sana kuhifadhi, inahitaji teknolojia ya hali ya juu, na Tanzania lazima iwekeze kwenye teknolojia kama inataka kukuza nishati hiyo. Just like kama vile uranium. Uranium pia hatuwezi tukasema tutachimba uranium tutaweka mfukoni tutasafirisha. Hapana. Tunahitaji tujenge uwezo wa usafirishaji wa enrichment tunasema, kuiboresha au kuitumia kwa ajili ya kuichuja kwa ajili ya vinu. Lakini pia waste disposal ni muhimu. Tusije tukasema tu tutazalisha umeme alafu tunaharibu bahari yetu, tunachafua mazingira, tutakuwa tuna miaka 50 badala ya kuzungumza maendeleo tutakuwa tunazungumza habari ya maafa.
Pamoja na changamoto hizi nyingi, wadau wengi wana matumaini na sekta hii ya nishati kwa miaka 50 ijayo.
Tuko mahala ambapo tunaweza tukapaa kiuchumi kwa sababu ni rasilimali kubwa na muhimu, lakini tunabidi tuamue na kuchagua. Kuna vitu lazima tufanye, na tusipovifanya tunaweza tukaenda upande wa Nigeria, na tukifanya mambo sahihi tunaweza tukaenda upande wa Norway na Qatar. Uamuzi ni wetu.
Mimi ninavyoiona Tanzania katika kipindi cha miaka 50 ijayo, tunaweza kabisa kabisa kuwa ni net exporter wa nishati. Wenzetu wameanza kufikiria hivyo. Wao Ethiopia kwa mfano mwaka 2001 walikuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 300, mwaka 91 megawati 300 tu za umeme mwaka 91. Sasa hivi miaka 21 baadaye wanajenga na wameshaanza kuzalisha kidogo bwawa lenye uwezo wa kuzalisha megawati 10,000. Lakini lengo lao sio matumizi ya Ethiopia peke yake. Lengo lao ni kuuza nje kuweza kupata fedha za kigeni. Na tunaweza kabisa, kwa sababu tunao uwezo tukiwekeza vya kutosha kuwa na umeme wa kutosha ndani na kuuza nje.
Pamoja na hazina kubwa tunayoijua mpaka sasa ya nishati, bado kuna matumaini kwa Tanzania kupata mafuta.
Uvumbuzi wa mafuta haya yanaweza kuiweka Tanzania katika nafasi pekee duniani inapokuja kwenye suala la nishati.
Siwezi kusemea serikali, lakini kutokana na ninavyosikia siku zote ni kwamba hatujapata mafuta, mafuta ambayo traces ambazo zinafanana mafuta yako in very small quantities, ni viasi kidogo sana. Kwa mfano unaweza kupata mafuta kwenye sehemu zile za Mtwara, Mnazi Bay, ambayo sana sana yangekuwa ni barrel za mapipa 50 kwa siku. Hasa fikiria mapipa 50 kwa siku, wakati ili uweze kuwa na uzalishaji wa kibiashara unaanzia kwenye mapipa milioni 1. Sasa ukiwa na 50 ni tone tu, na hii ni makapi ambayo yanazunguka gesi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nchi yetu inagundua gesi, haijagundua mafuta.
Lakini kwa kumalizia, hebu tutafakari kuwa hata bila uvumbuzi wa mafuta tayari tuna utajiri mkubwa sana wa nishati. Je, pamoja na baraka zote hizi tunaweza tukajikuta tumeingia kwenye kile kinachoitwa laana ya rasilimali?
Laana ya rasilimali na vitu viwili. Kwanza, ina matumizi mabaya ya fedha ambazo mnazipata kutokana na rasilimali, kwamba mnakuwa na fedha nyingi sana lakini umaskini hauondoki, kama ilivyo Equatorial Guinea, kama ilivyo Angola, kama ilivyokuwa Nigeria miaka ya 70, 80 na 90 kabla ya demokrasia kuingia Nigeria hivi sasa. Laana ya pili ya rasilimali ni kumaliza rasilimali kwa ajili ya kizazi kijacho. Kizazi cha sasa kinazitumia kama kwamba wao ndio wa mwisho kuwepo, na ndivyo wasiwasi naouona kwa Tanzania hivi sasa. Ningependa kama nilivyosema kwamba mjukuu wangu mwaka 2072 labda huko ndio awe mtaalamu wa uranium, atengeneze sera za kuvuna. Tungeiacha, lakini sasa kama hivyo tayari serikali imesharuhusu uchimbaji ufanyike, na kabla hata uranium yenyewe haijaanza kuchimbwa tayari tumeshapoteza zaidi ya shilingi bilioni 300 kutokana na kutokupata capital gains tax kwenye mauzo ambayo yalifanywa kati ya kampuni ile ya Australia na ile kampuni ya Urusi.
Na tayari hazina hii ya nishati imeshaanza kuonyesha kuwa chanzo cha mtafaruko, kama tulivyoona huko Mtwara ambapo wananchi walidai kutaka kufaidika na gesi asilia itakayovunwa katika mkoa wao.
Tunapozungumzia kwa mfano gesi ya Mtwara, mafuta labda yakipatikana, madini, ili kuondoa migogoro baina ya wananchi na serikali ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na taratibu za wananchi kufanya mazungumzo na serikali na viongozi wa serikali ya mara kwa mara. Tunasema people who talk don't fight. Watu ambao wanaongea mara nyingi hawapigani, kwa sababu kama mna tofauti mtazungumza mezani, kwa sababu tunaweza kawa kama serikali inaweza kawa inafanya mipango mizuri, inatekeleza mipango mizuri, lakini kama hakuna uelewa kwa upande wa wananchi, ndio kunaanza kuwa na tofauti na kunaweza kuwa na migongano, kwa sababu aina wanasema 50% ya mafanikio ni nini unafanya, 50% ya mafanikio ni kwa namna gani watu wanajua kile wanachokifanya. Kwa hiyo pasipokuwa na uelewa wa wananchi, na nilichokiona nafikiri Mtwara ilikuwa ni ama ni tofauti ya uelewa au tofauti ya mtizamo, lakini vyote hivyo vingeweza kutatuliwa au vimeweza kutatuliwa kwa sababu ya mazungumzo. Kwa hiyo miaka 50 ijayo ni kuimarisha mifumo ya mazungumzo kati ya wananchi ama kupitia asasi za kiraia au makundi mengine ya wananchi na wale ambao wananchi wamewaamini kufanya maamuzi juu ya rasilimali zao, ili wananchi wajue kwamba rasilimali zetu zinatumika kwanza kwa manufaa yetu kabla ya manufaa ya mtu wa nje.
Tunapoangalia mbele kwa miaka 50 ijayo, tuwe makini na kufahamu kuwa hazina hii kubwa ni baraka kwetu na vizazi vijavyo, na ni muhimu tuvitunze vibaki kuwa baraka na chanzo cha mapato na maendeleo kwa siku zijazo.